Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samueli hakujua ni nani. Hata alipoenda katika nyumba ya Jese, Jese mwenyewe hakujua ni nani. Samueli akakuja na akamwambia Jese, nimetumwa hapa na nimetumwa kumpaka mafuta mtoto wako. Nimekuja kwamba katikati ya watoto wako kuna mmoja atakuwa mfalme wa pili wa Israeli. Kuna mmoja ambaye nimechagua. Kuchaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie kuchaguliwa na Mungu. Samueli akamwambia Jese, basi lete mtu ambaye nitampaka mafuta mahali hapa. Katika familia ya Jese, Jese alikuwa na mtu ambaye alikuwa mwanajeshi, ambaye alikuwa ni mrefu, ambaye alikuwa na kifua kipana. Jese akafikiria huyu ndio anafaa apakwe mafuta. Kwa hivyo akamleta, anaitwa Eliabu. Akamleta Eliabu, mtu mrefu, mtu wa kifua kipana, mtu akisimama watu wanaangalia kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kuangalia kando ni kusema nini? Wameogopa. Watu kuangalia kando ni kwamba wameogopa. Samueli aliposhika pembe ambayo ilikuwa na mafuta ya kwamba akaweze kumpaka mafuta Eliabu, Mungu akamwambia sio huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia nini Samueli katika kitabu cha Samueli wa kwanza? Samueli wa kwanza mlango wa 16. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari ule wa 7. Mungu akasema, Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanatazama urefu wa mtu, wanadamu watatazama unono wa mtu, wanadamu watatazama kimo, wanadamu watatazama huyu mtu amesoma, wanadamu watatazama huyu mtu ana mali, wanadamu wataangalia amefanya gani na gani na gani, lakini Mungu anasema anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia nini? Moyo. Geukia mwenzako mwambie Mungu anaangalia moyo. Unajua sisi wanadamu tunaangalianga sura. Hata wale ambao hawajaoa wakitaka kuoa wanaangalia nini? Wale hawajaoa wakitaka kuoa wanaangalia nini? Wale hawajaolewa wanaangalia nini? Lakini Mungu anaangalia nini? Moyo. Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii vile wanadamu tunavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Wakati Mungu alimwambia Samueli sio huyo, Samueli akamwambia Jese, Mungu amekataa. Jese akaangalia akasema, hata kama amekataa Eliabu, niko na B, niko na plan B. Plan B alikuwa mwingine anaitwa Abinadabu. Abinadabu tena hakuwa mchache. Abinadabu tena alikuwa mrefu. Abinadabu tena alikuwa mwanajeshi kama yule wa kwanza. Lakini alipokuja Mungu akamwambia Samueli, wakati alikuwa karibu anampaka mafuta, Mungu akamwambia sio huyo. Na akasema vile vile alisema ya kwamba mimi siangalii vile mwanadamu huangalia, mimi naangalia moyo. Watumishi wa Mungu, nataka tufahamu kwamba Mungu huangalia moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu haangalii mambo mengine yote, Mungu anatuangalia sisi ndani ya moyo. Wakati Mungu alikataa Abinadabu na Samueli akamwambia Jese, hata huyu Mungu amekataa. Jese akasema si neno, hata alternative C si mbaya, hata plan C si mbaya. Plan C alikuwa mwingine anaitwa Shama. Jese akamleta Shama, ambaye tena Shama alikuwa mwanajeshi. Hey, Jese alizaa wanajeshi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jese alizaa wanajeshi kweli. Hata Shama yule watatu kuletwa alikuwa tena mwanajeshi, kusimama ni mrefu. Ukimwangalia anatisha, mwanajeshi. Mwanajeshi kamili. Sijui nani wamewahi enda recruitment ya wanajeshi. Nani amewahi enda? Siku zile zingine, siku hizi wanachukua tu. Siku hizi wanachukua tu, maana corruption imekuwa juu sana. Siku hizi wanachukua tu, hata kama hutoshei kuwa mwanajeshi utaenda tu kwa sababu ya corruption. Lakini kuna siku zingine pale nyuma. Kuna siku zingine pale nyuma, wakati nilimaliza shule kule nyuma, nilimaliza shule 1984. Nilipomaliza shule, Bwana Yesu asifiwe, vijana wenzangu walikuwa wanaenda for army recruitment, mimi niliogopa. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kuwa mwanajeshi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akanifanya kukataa watu walikuwa wanaenda kwa recruitment. Kutoka huko nataka nikwambie, wamepima kifua, wamepima urefu, wamepima roho ina beat namna gani. Wakati umekimbia ukikuja wanakupima hiyo roho yako inagonga namna gani, wanakupima mpaka ndani ya mguu ndani. Mambo ya ajabu. Jese alizaa wanajeshi, lakini Shama alipoletwa mbele za Samuel, Samuel akaona hata huyu mtu katika macho ya kibinadamu anatoshea, amwagie mafuta. Mungu akasema sio huyo. Jese akaendelea kuleta, Biblia inasema akaendelea kuleta watoto wake, akaendelea kuleta, akaendelea kuleta mpaka wote wakaisha. Kulingana na yeye wote wameisha. Akaambia Samueli wameisha. Samueli akamwambia bado Mungu amenituma nipake mtu mafuta mahali hapa, na hata niambia ni nani. Ni kwamba bado kuna mwingine. Akamwambia kuna kingine. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu anaweza kukuona kama kingine. Mwanadamu akikuangalia anaweza kukuangalia kama kingine. Yani kingine, yani ni katu tu kakujidharau, kakujidunisha. Nimesikia apostol akisema vile watu Wanatoanga ushuhuda sana sana watu wa ushago huko Apostle, sana sana watu wa ushago huko, sijui kama huko tena iko ya kwamba mimi kitu tu, mimi kitu tu, kitu tu. Wewe kitu ndio Mungu anataka.
Amen.
Wewe kitu ndio Mungu anatafuta.
Yes.
Mungu anatafuta kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja siku ya leo kupaka mafuta kitu.
Amen.
Kuna kitu mahali hapa, kitu ambacho Mungu amenituma nipake mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mtu mwenye nguvu, sio mtu mwenye ufahamu sana, anajua mengi. Hapana, kitu. Mungu amenituma nipake kakitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kakitu mafuta. Angalia mwenzako uone ni kakitu. Mwangalie umuone ni kakitu ama ni gutu.
Kitu.
Kuna kakitu kalikuwa kameenda porini kule kuchunga kondoo. Kuna kingine kazi yake ni kuchunga kondoo kule porini. Yaani ukitaka yeye uende kumtafuta wapi? Porini. Hata wakati Samueli ameambia Jese, ninakuja kuanoint mtu hapa, hata kametumwa kuchunga kondoo. None of his business. Hakastahili. Mungu anatafuta watu ambao hawastahili. Haleluya. Mungu anatafuta watu ambao hawastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Apostle Ben akija kanisani akianza kucheza gospel dance, hiyo ndio ilikuwa entry point. Entry point ilikuwa gospel dance.
Unataka kuonekana YouTube.
Bwana Yesu asifiwe.
Smile.
Na alikuwa anacheza, wanasema huyu ni opium tu.
Si ati kucheka. Smile.
Si hii kucheza si vizuri. Kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine ni bangi. Akaniambia, mchungaji, huoni watoto wako wanavutanga bangi? Nikamwambia, na Mungu si anataka hao wenye wanavuta bangi. Si wenye wanavuta bangi ndio Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu gani? Hao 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 hao. Bwana Yesu asifiwe. Apostle Ben, ulikuwa tu kakitu. Kakitu, kakitu tu, kakatu, katu tu. Katu tu ambako hata hakastahili. Katu tu ambako hakastahili. Kameenda kuchunga. Samueli akamwambia Jese, lete huyo. Samueli akamwambia Jese, fanya nini? Lete huyo, ndio ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka huyo. Kwa hivyo Daudi akaenda kutafutwa. Yaani shughuli zote zikasimama. Shughuli zote zikasimamishwa, wanangojea waende porini kuleta Daudi. Mambo ya kupaka mtu mafuta imesimama. Ile pembe ambayo ilikuwa imekuwa na mafuta wameweka kando kwanza, ili kale ambako kameenda kuchunga kondoo kaletwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kale ambako kalikuja kuletwa kutoka porini kanaitwa Daudi. Daudi akakuja. Daudi akakuja akasimama hapo. Watu walikuwa wanatazama, wanaangalia, wanashangaa sasa nini inafanyika hapa. Watu walikuwa wanashangaa sasa nini itafanyika hapa. Wakiangalia haka kameletwa kamwisho haka, na wale ambao wamefukuzwa hapo Watu wanaanza kushangaa nini inafanyika. Watu wanaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wataanza kukushangaa. Wakati mwingine Mungu anapokuinua watu wanaanza kukushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine ambao walikuwa wanajiona hao ni powerful sana.